Amina, amina, amina milele.
Amina, amina, amina milele.
Amina, amina, amina milele.
Amina, amina, amina milele.
Nyati anajiamini na anajua kabisa nina nguvu. Pokea nguvu in the name of Jesus Christ. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama sio Yesu hatungekuwa tumeokoka. Ni kweli ama ni uongo? Alihubiri akakaa akauawa msalabani. Mweke hapo chini, mweke hapo chini. Hizo ni nguvu za Mungu. Mweke hapo chini, mweke tu hapo chini, wachana naye, usiwe na wasiwasi. Hizo nguvu za Mungu ndio hizo. Ndio hizo, shika huyo dada, shika huyo.
Ushindi tumepata, amina milele.
Amina, amina, amina milele.
Ushindi tumepata, amina milele.
Amina, amina, amina milele.
Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunalibariki na kuliinua jina lako kwa nafasi njema ambayo umetukabidhi tuwe kanisani ili tuweze kukuabudu, tushuhudie matendo makuu ambayo umetufanyia, na ili pia tuweze kulisikiza neno lako. Ninaomba asubuhi ya leo ukanitumie nikawe baraka kwa mtu mmoja mahali hapa, na ninaomba tusirudi nyumbani vile tulivyokuja. Na kushukuru Mungu kwa sababu shetani ameshindwa na ako chini ya miguu yetu, na chochote ambacho Mungu amekusudia kila mmoja wetu akipate, hakuna mtu anaondoka hii dunia kabla hajakiona kwa jina la Yesu. Na kushukuru, acha uwepo wako ukanitumie nikalinena neno lako kwa ujasiri na likabariki wanao. Asante kwa mchungaji Dindo, mke wake na hili kanisa kwa general, Crown of Victory Ministries, kwa kunipa nafasi nzuri nije niwe baraka kwa mwili wa Kristo. Ninaomba Mungu kawabariki, naomba Mungu kawatetee, ninaomba Mungu kajidhihirisha kwa njia ya kitofauti kwenye hili kanisa. Ninakushukuru kwa kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Nena nasi na utubariki siku ya leo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hebu tupe Bwana shangwe na vigelegele tunapoketi. Haya basi, tunaweza chukua viti vyetu. Naomba tu nisalimie jirani yako, mwambie pokea salamu kutoka kwa Bishop Steve. Haya, na hakikisha umempatia smile. Watu wengine tu wanahitaji tabasamu tu na wananyanyua muujiza. Haleluya. Basi nataka kwenda moja kwa moja kwa neno la Bwana, kwa sababu sina mengi ya kusema. Kwa majina naitwa Bishop Stephen Gichuhi Mwangi. Mimi ni mwanzilishi wa makanisa ambayo inaitwa Global Revival Ministries. Na kando kuwa na huduma yangu, napenda pia kuchanganyika na wale wengine. Pia ninajifunza mengi nao wanajifunza mengi kutoka kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hapa hakuna shujaa, shujaa ni Yesu peke yake. Unanihitaji pia mimi nakuhitaji. Amen. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu ya mchungaji Bindo, mke wake na kanisa kwa jumla la Crown of Victory Ministries kwa kunipa nafasi hii ili niweze kunena na mioyo yenu. Bwana asifiwe sana. Mungu abariki sana, na wajua kwa muda mrefu, na ninashukuru kuona kile ambacho Mungu anafanya kupitia maisha yao. Amen. Hebu tupe Bwana makofi kwa sababu ya hawa wapendwa kwa jina la Yesu. Amen. Haya basi, kama vile niliwaambia Jumapili iliyopita, siku ya leo kwa neema ya Mungu nataka kuongea kuhusu siri za ukuu ama uhodari wa nyati. Siri za ukuu ama uhodari wa nyati. Na ningetaka uelewe ya kwamba nyati ametajwa mara mingi sana kwa Biblia. Ni vile wewe kwa sababu hujakuwa ukisoma Bible haujatia maanani kuelewa kuhusu nyati mahali ametajwa. Lakini mimi kama msomaji wa Bible kwa miaka mingi sana nimesoma Bible na nikagundua ya kwamba nyati ametajwa mara nyingi sana kwenye Biblia. Na ningetaka uelewe ya kwamba kati ya wale wanyama wote ambao Wametajwa kwenye nyika ambao ni hodari na ambao ni wakuu sana. Nyati ni mmoja hao wanyama. Kuna wanyama watano ambao tunawajua sana. Ukiingia kwenye nyika lazima uulize wako maeneo gani, kwa sababu mkishakutana nao maisha yako hatabaki jinsi yalivyokuwa. Mmoja ni simba, si ni kweli? Yule mwingine ni kifaru, yule mwingine ni ndovu, yule mwingine ni nyati, na yule mwingine ni chui. Hao wanyama balaa mwanangu, ukikutana nao, yaani ukishakutana na huo mnyama, your life it will never be the same again. Na hao ndio wale wanyama wanajulikana sana, ila kuna mnyama mwingine ambaye hajatajwa, ambaye nimekuja kufanya research yake nikagundua pia ni hatari sana, ambaye anaitwa the bear ama dubu. Huyo mnyama mwingine balaa sana huyo. Na nyati ana jina, na kama nyati ana jina, mimi nitapata jina na wewe utapata jina kwa jina la Yesu. Ya, ni vizuri unajulikana. Hata Mungu alimwambia Abraham, kwa sababu umemtii na umetoka mahali ulikuwa unaishi na umeenda mahali nimekuambia, utajulikana. Kujulikana sio vibaya, sio unakaa tu watu wakujui, ujulikani hata kama unakaa kwenye huo mtaa. Kujulikana ni kitu kizuri, na kujulikana kwa mambo mazuri, sio mambo mabaya. Amen. Kwa hivyo nyati ana jina, na nimerudia tena, kama nyati ana jina, hata wewe utapata jina kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani hauwezi mpuuza nyati. You can never ignore a buffalo. Na kizungu wanamuita buffalo, ama wanamuita unicorn, ama wanamuita wild ox. Hayo ndio majina yake. Na kuna mahali ambapo nyati ametajwa, na ningetaka kukusomea hilo andiko, inawezekana hujailiona, na ningetaka uandike Hesabu 23 mstari wa 22. Hesabu 23 mstari wa 22, na ningetaka pia uandike Hesabu 24 mstari wa 8. Yaani kutoka 23 unaingia 24 kwenye kitabu cha Hesabu, nyati ametajwa hapo. Na kwenye kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 22 nasema Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Eh? Mungu amewaleta kutoka Misri, naye ana nguvu kama nguvu za nyati. Ni Balaam alionena hayo maneno, ambaye alikuwa ameitwa na Barak ili alaani wana wa Mungu. Eh? Lakini akamwambia hao watu, hata kama unataka niwalaani, kitu ya kwanza hawa watu hawezi walaani. Na wacha nikwambie hivi, hakuna mtu anaweza kukulaani ila wewe mwenyewe unaweza jilaani. Ukienda kinyume na neno la Mungu, laana ya Mungu itakuja automatically ndani ya maisha yako. Lakini ukiwa umesimama vizuri, hakuna mtu yeyote anaweza kukulaani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Balaam akamwambia Barak, yule Barak mfalme akamwambia hawa watu hawezi kuwalaani. Alafu akamwambia kitu kingine ambacho ninaona ndani ya wale watu, Mungu amewatoa Misri na wana nguvu kama nguvu za nyati. Sasa hii mambo ya kutembea hapo ukiwa mnyonge mnyonge, sijui ulitoa wapi wewe. Shetani mwenyewe anakuona una nguvu kama nguvu za nyati kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hakuna mtu yoyote anaweza kukulaani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kama kuna neno lolote ambalo umenenewa kinyume na maisha yako, nimelifuta kwa jina la Yesu. Alisema Mungu amewatoa Misri. Mungu ametutoa mbali, ametutoa kwenye dhambi, ametutoa kwenye mambo mabaya, na Mungu yuko pamoja na sisi na tuna nguvu kama nguvu za nyati. Na ukisoma pia hiyo Hesabu 24 mstari wa 8 utasikia bado inajirudia, Mungu amewatoa Misri na wana nguvu kama nguvu za nyati.
Utaanza kuangalia juu ukienda mahali Mungu anataka uende kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Na nyati ni nani? Nyati ni nani? Kwa sababu watu wengi hata wajui, watu wengine hawawezi tofautisha nyati na ng'ombe. Nyati ni nani? Wanasema nyati ni mnyama mkubwa wa familia ya ng'ombe ambaye pembe zake huwa pana na ambazo huwa zimejikunja. Huyo ndio nyati sasa. Yaani ako kwenye familia ya ng'ombe lakini yeye sio ng'ombe. Unanielewa? Yeye siye ng'ombe, yuko kwenye familia ya ng'ombe lakini yeye siye ng'ombe. Na kama kuna kitu watu wanachunguza sana katika nyati ni pembe yake. Kwa sababu ukikutana na pembe ya nyati utakuwa unaona hata pembe ya mbuzi imeanguka hapo unatoroka. Na hivyo, na wanasema hata zamani wafalme wa zamani walipenda sana kumwagiliwa mafuta. Wafalme wa zamani ndio walikuwa unaona walikuwa wakali sana, walipenda sana kumwagiliwa mafuta na pembe ya nyati. Sasa ni mnyama ambaye yuko kwenye familia ya ng'ombe, lakini yeye ni tofauti na ng'ombe. Na ujue Biblia ni ya umuhimu na ni ya maana, uisome sana. Wacha nikuonyeshe vile Biblia imemtofautisha nyati na ng'ombe. Ukifungua kwenye kitabu cha Ayubu 39, Ayubu 39 mstari wa 9 hadi 12. Wacha uone vile Mungu amemtofautisha nyati na ng'ombe. Anasema hivi kwenye kitabu cha Ayubu 39 mstari wa 9 na 12, anasema, je, nyati atakubali kukutumikia? Unajua ng'ombe anaweza kukutumikia lakini sio nyati. Ng'ombe anaweza kukutumikia lakini sio nyati. Alafu inaendelea anasema, je, waweza au akae katika zizi lako? Unajua ng'ombe unaweza kumweka kwenye zizi, lakini nyati hauwezi mweka kwenye zizi. Alafu inaendelea anasema, je, waweza kumfunga nyati kwa kamba matutani? Ile ingine inasema, au yeye atalima mabonde nyuma ya, yani ati sasa nyati akulimie shamba. Nyati, na kuna wengine hapa mna tabia za ajabu ajabu nyinyi. Lazima muwe na tabia ya nyati kwa jina la Yesu. Nimesema lazima muwe na tabia ya nyati, sio unatumiwa na mtu vile anavyotaka. Sio mtu anakutumia ama anakutesa vile, anakufanyia, anakuweka kwenye zizi lake, hauwezi fanya chochote asipokuongoza. Lazima uwe na tabia ya nyati kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa hii ndio tofauti ya nyati na nini? Na ng'ombe. Yuko kwenye familia ya ng'ombe lakini yeye ni tofauti. Nyati ni tofauti. Alafu inaendelea inasema, je, utamtumaini kwa sababu ana nguvu nyingi, au utamwachia yeye kazi yako? Hauwezi achia nyati kazi yako. Je, utamtumaini kwamba ataileta mbegu yako nyumbani na kukusanya nafaka ya kiwanja chako cha kupulia? Nyati ni tofauti. Ng'ombe unaweza mkamua, lakini nyati hauwezi mkamua. Umeshaona mtu amebeba ndoo ameenda kusema tumeenda kukamua nyati, na kuambia ukishikwa na nyati, unaona hiyo ndoo, atakuingiza ndani ya hiyo ndoo na atakukunja na unajua mahali umepelekwa. Na hivyo ndivyo inavyotakikana kwa jina la Yesu Kristo. Sio watu wanakutumia vile wanavyotaka, sio watu wanaongea vile wanavyotaka kuhusu maisha yako. Lazima uwe na tabia ya nyati kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya! Kumbuka tunaongea siri za nyati, za uhodari wake. Sasa umeanza kumuona, sio mnyama wa kawaida, ni mnyama kama ng'ombe, lakini tabia zake ni tofauti. Na hivyo ndivyo unatakikana. Watu wanafikiri wewe ni mtu wa kawaida, lakini wanakuta una tabia zingine za kiungu na tabia zingine ambazo ni za ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Huyo ndio nyati tunaongea mambo yake. Tunaongea kuhusu siri za nyati. Bwana asifiwe sana. Na nataka kukupatia hizi siri siku ya leo. Unajua, ukiona mtu amepenya mahali fulani, badala ya kumsengenya, Siri zake ni nini? Usiende tu kuona watu wamebarikiwa na Mungu unaanza kusema ya kwamba wameabudu shetani. Basi kama wameabudu shetani na wewe basi enda uabudu. Sio unaongea vitu, utakuja kuongea mambo ambayo ni ya uongo ikugeuke wewe. Badala ya kusikia wivu kwa sababu ya mtu, unaona mtu amebarikiwa, unaona mtu anaendelea, badala ya kuwa na wivu na ule mtu, enda utazame siri zake, usijue, uanze kufanyisha kazi na hata unaweza barikiwa zaidi yake. Na kunazo siri, siri ziko, usidanganywe na mtu yeyote. Kuna siri moja tu unaweza pata. Saa zingine wewe mama ama wewe binti umekosa kuolewa kwa sababu hujagundua siri ya kuoga. Kuoga tu ndio inafanya tu ukose bwana. Unanuka tu hapa tu ndio unataka mtu akuoe. Nani ataoa mtu ananuka? Eh? Yaani unanuka kila mahali, unataka watu wakuoe. Watu wakiingia kwa nyumba yako, komba mwiko imejaa kila mahali. Na unataka bado uolewe. Nani atakubali kuwa mwanamke mzembe? Kunazo siri watu, ukiona mtu yoyote amepenya, ujue kuna siri ambayo anajua. Na hiyo siri ndio unatakana utafute, uijue, uifanyishe kazi, ikuletee baraka kama huyo mtu. Sio kwenda kwa mganga wa kienyeji kumroga. Mtakufa huko na mganga nyinyi wawili. Kwa sababu Mungu amebariki yule mtu. Na yule mtu kuna siri ambazo amegundua, akazifanyisha kazi. Na zile siri zikaleta baraka ndani ya maisha yake. Kwa hivyo nyati anazo siri zake ambazo zimepatia jina kwenye nyika. Anazo siri zake ambazo zimefanya kwamba ukitaja wale wanyama tano lazima mtaje anazo siri zake. Na hizo siri ndio nataka kukufundisha siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unajua Bible imesema vizuri kwenye kitabu cha Ayubu 12 mstari wa 7. Uzuri wangu naijua Bible, eh? Huwezi nidanganya, naielewa vizuri sana Bible. Kwenye kitabu cha Ayubu 12 mstari wa 7 inasema, lakini sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha. Inasema lakini sasa, sasa hivi waulize hao wanyama nao watakufundisha. Kwa sababu ukifundishwa na wale wengine hutaki. Sasa Mungu anakuambia enda huko kwa nyika upate mafunzo huko. Kwa sababu wakati kanisa imefunguliwa hapa, uwe hapa Bible study haukuji. Unajua sana hata kuliko wachungaji. Unanielewa? Sasa Mungu anakuambia wewe ambao hautaki kufunzwa, lakini sasa waulize hao wanyama nao watakufundisha. Ndio tunataka tumuulize huyu mnyama, siri zako ni zipi? Ili hizi siri tuzifanyishe kazi na sisi tupate jina mahali tunaishi umoja. Haleluya. Tupate jina mahali tunaishi Kenya. Haleluya. Tunataka tujue hizi siri zake. Alafu tena inasema hapo, inaendelea inasema ya kwamba na nyuni wa angani nao watakuambia. Mungu atafungua mlango siku nyingine, nitakuja hapa niongee kuhusu tai. Kwa sababu inasema na waulize nyuni. Tunapouliza nyuni, tunapoongea nyuni, tunaongea kuhusu ndege wa angani. Na hakuna ndege ambaye anaweza kukufundisha kama ndege ambayo tunaita tai. Lakini siku ya leo sitaki kuongea kuhusu tai. Siku ya leo nataka kuconcentrate kuongea kuhusu hizi siri za nyati ambazo ni siri zitakazokusaidia kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Siri zitakusaidia. Na siri ya kwanza ya huyu mnyama, nyati ni mnyama mwenye nguvu. Nyati ni mnyama nini? Mwenye nguvu. Hiyo ndio siri moja imefanya atambulike. Na kama utatambulika, sikudanganyi, lazima uwe na nguvu. Hii mambo ya kutembea hapo ukiwa mnyonge mnyonge usikuletee. Unanielewa? Na hapo usidhani kuna mtu anakuja kukutia nguvu. Unatakikana ujitie nguvu hata kabla sijakuja. Sijui kama unanielewa? Wanasema nyati mmoja anauawa na simba saba. Wacha wao wanauawa na malaria. Simba saba, simba mmoja hawezi kuua nyati, sikudanganyi. Na nyati ndiye mnyama pekee yake anajulikana ambaye huwa anaua simba. Hata simba wenyewe wanamuogopa. Na lazima watu wakuogope. Sikudanganyi kwa jina la Yesu. Haleluya. Usiwe tu mtu tu wa kawaida watu wanakudharau wanacheza na wewe. Utaondoka hapa kabla ya wakati wako, sikudanganyi.
Asubuhi inamalizika jioni. Wacha wewe ukianza tu dakika 2 hapo umeshaondoka. Ni vita yenyewe. Kwa sababu gani? Nyati anajiamini na anajua kabisa nina nguvu. Na ndio mnyama peke yake. Si wewe utafuta DVD. Usiwe tu na DVD za kono kwa nyumba. Unanielewa vile naongea? Wacha kuangalia chini, niangalie kuna vitu mmeficha huko kwenye nyumba. Na bado hapo umesema unaokoka. Hizo DVD zote uende utupe ulete ya nyati. Ili at least upate siri mbili tatu uweze kunyanyuka mwanangu. Unanielewa vile nasema? Unanielewa vile nasema? Wanasema ya kwamba nyati hiyo hata simba akimuua huwa hana nguvu ya kumula. Kwanza anatulia kidogo mpaka apate strength ya kumula, kwa sababu ya ile vita inakuwaga hapo. Lazima uwe na nguvu kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yako lazima uwe na nguvu. Kwenye huduma yako lazima usimame uwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Hii mambo ya unyonge uondoe ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Uondoe kabisa kwa jina la Yesu Kristo. Bible inasema kilichozaliwa na Mungu kitaushinda ulimwengu. Ondoa unyonge. Lazima uwe na nguvu. Na usikubali mtu anakunyang'anya kitu alafu unamwacha. Hapana, kimbisha yeye. Sasa hauwezi kuwa umepata msichana unataka kuoa na umekaa na yeye tuseme karibu miaka 5, alafu mtu mwingine anatokea hapa na kunyang'anya siku moja. Alafu namwambia nimekubariki kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa ni mwingine, ukipata mwingine tena mwanze miaka ingine hiyo, si mtu atakuwa ameisha. Yaani hata kama utanyang'anywa, wacha huyo mtu ambaye ameenda na yeye ajue ya kwamba una uwezo wa kujipigania kwa jina la Yesu. Sema amina. Msijifanye hapa vile mmeokoka hata kuliko Yesu. Huyo Yesu tu alikuta watu wakicheza kwenye hekalu, akatengeneza nyahunyo. Unakumbuka vile alinyorosha watu? Wengine walikuwa wanarukia kwenye dirisha, na bado ule ni mwana wa Mungu. Sisemi uende ukipigana na watu, lakini kunazo njia unaweza pasua maombi dangerous. Bwana sio sana. Mpaka yule mtu amebeba kitu yako anarudisha. Unajua hii injili ya upole upole sitaki tena. Nimenyang'anywa vitu kwa sababu ya hiyo injili ya upole upole. Ati vumilia, hakuna kuvumilia. Tutakimbishana na wewe kama nyati. Kunasemekana nyati akikosa kukushika huwa analia machozi. Akikukimbisha uponyoke huwa analia machozi. In other words, anamaanisha, anakuambia ningekushika ungetambua tofauti ya ng'ombe na mimi wewe. Eh? Usicheze na nyati. Ni mnyama mwenye. Wewe dada, lazima uwe na nguvu kwa jina la Yesu. Sio kila mtu akija tu akikubusu kidogo umeanguka, ujielewi. Bure wewe. Pana hata mchezo hapa. Lazima uwe na nguvu kama nyati. Lazima uambie mtu hakuna kitu kama hiyo kwa jina la Yesu. Unanielewa? Lazima uwe na nguvu kwa jina la Yesu. You must be strong. You must be strong. Na sio kila saa unaambia watu mambo yako. Wakati mwingine unanyamaza, unapigana nayo mwenyewe. Sio kila saa unashinda ukiambia watu tuligombana na mke, tuligombana na bwana, alafu ukitoka hapo huyo mtu anasema kumbe tuko wengi. Kumbe tuko wengi. Sasa wewe ndio umekuwa maushuhuda yako ndio inajenga wengine. Na wengine hawaongei. Lazima uwe na nguvu kwa jina la Yesu. Hii dunia mradi tuko hapa, lazima tutapatana na magumu, lakini lazima tuwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Na lazima tusimame na tuamini Mungu kwa ushindi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sio kila saa unaonyesha watu, sio kila saa unashinda ukionyesha watu unyonge unyonge hiyo yako hapo. Hiyo unyonge yako kwanza watu watafanya biashara na hiyo unyonge yako. Hiyo unyonge unaenda ukionyesha watu, watu watatengeneza biashara hapo. Hapo kwa hiyo unyonge unawaonyesha. Na sasa watu wote huko wana uoga. Na wewe sasa ukiwa na uoga, nani atasaidia mwingine? Lazima kuwe mmoja atakayekuwa na nguvu, na ni wewe utakayesaidia hawa wengine kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo nyati ana nguvu. Hiyo ndio inamfanya aheshimiwe kwenye jango. Na kama utaheshimiwa kwenye nyika hii ya dunia, lazima nguvu zionekane ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Wanasema ukitoroka upande juu ya mti atoki hapo. Kwanza ukishapanda juu ya mti hapo nyati atoki. Wanasema anakaa hapo, alafu Mungu amempatia hekima moja balaa sana. Anakojolea mkia, anakuchapa na mkojo. Akishakuchapa na mkojo unawasha, unashuka we mwenyewe. Kama hujafika chini, anakushika na pembe vizuri. Akikushika na hiyo pembe, kunasemekana huwa wakati unaangukia pembe, huwa ameona mahali fulani ambapo hakuna mtu Umeshaipitia hapo, anakupitishia hapo, ukifika katikati umeshaisha, alafu tena nyati anatokea. Huyo ndio nyati, hiyo ndio siri moja yake. Balaa, balaa. Ondoa unyonge ndani ya maisha yako na umwamini Mungu kwa muujiza wako. Na wengine wenyu mko wanyonge hapa kwa sababu ulikataa Roho Mtakatifu. Wengine wenyu mko wanyonge hapa kwa sababu hata hujaijazwa na Roho Mtakatifu. Na wengine wenyu mlijazwa na Roho Mtakatifu zamani, umeishi tu kuongea ndimi moja, kui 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 kui, itasaidia wapi? Tangu nikujue haujabadilisha mpaka ndimi. Hujapiga ingine. Umekaa tu na robo, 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 robo mwanangu. Wengine hapo hata hujui Roho Mtakatifu ni nani? Sikia vile Bible inasema. Hallelujah. Listen what the Bible says. Kwenye kitabu cha Waefeso 6:10 Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.